Ubay ibn Ka'ab anakuja kwa alayhi salatu wassalam, amwambia ya Rasulullah, mimi napenda kuomba na naomba dua sana, fakam aj'alu laka min salati, katika dua yangu niifanye ngapi katika dua yangu kukuswalia wewe mtume wangu Muhammad? Akasema mashi, vile unataka, ukiongeza pia ni kheri. Ya Rasulullah, bas aj'alu laka ruba, nitakufanyia robo katika dua yangu kukuswalia wewe mtume Muhammad. Akasema mashi, vile unataka, ukiongeza pia ni kheri. Kaambia basi nitafanya nisfu, nusu katika dua yangu, kila nikiomba ni kumswalia mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia mashi, fa in zidta fa huwa khair. Akamwambia basi nitafanya thuluthi mbili katika dua yangu nikiomba iwe ni kukuswalia wewe mtume wangu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwambia mashi wa in zidta fa huwa khair. Kisha mwisho akasema Abu Ubay ibn Ka'ab, idhan ya Rasulullah aj'alu laka salati kullaha, aj'alu laka du'ai kullaha, nitafanya dua yangu yote ni kukuswalia wewe mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nikiomba dua wakati wowote sijiombee kitu chochote, nafanya nini? Kukuswalia wewe mtume wangu Muhammad. Mtume akamwambia idhan tukfa hammuk wa yughfaru dhanbuk, hamu zako zote ambazo kwamba umebeba moyoni ya dunia na akhera Allah ataitosheleza, na madhambi yako yote Allah subhanahu wa ta'ala anakusamehe.